Uzuri wako wa filter unakudanganya, umeniacha juzi jana nimepata bwana tena.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa IK Muziki TV, kipindi hewani ni Zilizo Trend, langu jina Neema W Nyato. Leo nakupeleka katika jiji la Instagram ambapo kumekuwa na gumzo kubwa katika jiji hilo, na leo tutaenda kushare contact nyingi sana kuhusiana na mastaa mbalimbali. Hivyo nilikuwa napenda kushauri kama bado hujasubscribe basi shuka chini ya video yako, bonyeza alama nyekundu, pia nenda kwenye alama ya kengele, gonga hapo ili mwanafamilia na utakuwa umetisha zaidi. Hivyo basi inaelezwa kuwa msanii mpya anayetambulika kama DVoice kutoka lebo ya WCB Wasafi inayomilikiwa na superstar wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz yupo hatiani kutemwa na kufurwa katika lebo hiyo baada ya klipu yake kuvuja akiwa na msanii GIGGY Money, mwanadada ambaye yupo hatiani baada ya video yake ya utupu kuvuja. Hivi siku za karibuni GIGGY Money aliteka jiji la Instagram baada ya mwenza wake Chuma kwa Chuma kuachia video akiwa faraga, hivyo imemfanya dada huyu kuwa na skendo nyingi sana hivi karibuni. Ikumbuke kuwa tajiri boss Bwanyenye Diamond Platnumz na GIGGY Money hawapo sawa kutokana na ugomvi uliotokea hivi karibuni kati ya GIGGY Money na Zuchu ambaye ni mwenza wa superstar huyo Diamond Platnumz kutupiana maneno makali katika Insta story zao hadi kufikia GIGGY Money kumwita Zuchu nzi wa chooni. Kutokana na sekeseke hilo, Diamond inaonyesha hawezi kuwa sawa na Gigi, hivyo ukaribu wa Gigi na DVoice unaweza kupelekea mvutano na kutokuwa na maelewano baina ya pande hizo mbili kati ya Diamond na DVoice. Bwana, tunashukuru sana kwa support yako kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Hivyo dondosha komenti yako kuendana na mjadala huu unaoendelea. Pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama nyekundu, utakuwa umetisha zaidi na umeingia katika familia ya IK Mziki. Usisahau ulikuwa nami wako jina Neema David Nyato. Jiandae kwa ajili ya maendelezo mengine ya Zilizo Trend katika social media. Asante, bye.